Mkoani Shinyanga, kufuatia malalamiko ya muda mrefu ya wananchi kuhusu lugha isiyofaa inayotolewa na baadhi ya watumishi kwenye hospitali ya Somanda mjini Bariadi, mkuu wa wilaya hiyo Festo Kiswaga amemuagiza mganga mkuu wa wilaya hiyo kuwawajibisha mara moja watumishi wanaolalamikiwa pamoja na wasiozingatia maadili yao ya kazi.
Agizo hilo limetolewa na mkuu wa wilaya ya Bariadi Festo Kiswaga alipokutana na watumishi wa afya hospitalini hapo katika kikao cha pamoja ili kuwakumbusha wajibu na majukumu yao wanayopaswa kuyatekeleza wakiwa katika maeneo yao ya kazi, ambapo amesema ni lazima wajibishwe wenye tabia hizo, kwani kauli chafu dhidi ya wagonjwa zinawasababishia maumivu zaidi.
Wewe ndio bosi wao na una wakuu wa vitengo, mkae mchukue hatua. Itakapotokea sasa mimi nakuja kuchukua hatua kwa mtumishi wa ngazi ya chini, maanake wewe kazi imekushinda na itabidi na wewe nikuchukulie hatua. Sitaki kufika huko kwa sababu wewe upo.
Kwa upande wake, mganga mkuu wa halmashauri ya mji wa Bariadi Dr. Aklimali Mponzemenya amesema kuwa maagizo aliyopewa atayafanyia kazi na tayari hatua zinaendelea kuchukuliwa.
Na hata sisi katika vikao vyetu vya management tayari tulikuwa tumekwisha lizungumzia na tulikwisha peana maonyo kwa wale ambao wanahusika katika swala hili la utoaji wa lugha isiyokuwa nzuri, lugha chafu kwa wagonjwa. Na kimsingi tulikuwa tumekwisha agiza wakuu wa vitengo wote kufuatilia katika vitengo vyao.
Katika hatua nyingine, ametoa wiki moja kuhakikisha hospitali hiyo iliyokisiri kwa uchafu mazingira yake yawe katika hali ya usafi ili kuepuka magonjwa ya milipuko.
Nakupa wiki hii moja. Nitakapopita hapa au mtu yeyote kupita hapa nikisikia tena chafu, mzee, tutaachana.
Kuna mikakati ambayo tutaitumia ndani ya siku hizi 7 na tutakuwa tumeshahakikisha hospitali yetu imekaa vizuri. Kwanza kabisa tutatumia mzabuni wetu ambaye tunaye anayeshughulika na.
Kutoka Bariadi mkoani Simiyu, Pasco Michael wa Channel 10.